Shirika la maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASCO limepunguza gharama za maji kwa wakazi wa mtaa wa Mvuleni kata Manzese Dar es Salaam kutoka shilingi 100 hadi 10 kwa ndoo kwenye vioski ambavyo vimewekwa mahususi kwa ajili ya wakazi ambao nyumba zao zimeshindwa kufikiwa na mtandao wa maji. Beatrice Eric ameandaa taarifa hiyo.
Punguzo hilo limetolewa na meneja DAWASCO Magomeni Mhandisi Pasco Fumbuka alipotembelea maeneo hayo ili kukutana na wananchi kusikiliza kero zao sanjari na kuzindua kioski cha maji katika mtaa huo, ambapo amesema lengo la DAWASCO ni kuhakikisha kila mwananchi anapata maji kwa namna yoyote ile, aidha kwa kufikishiwa nyumbani endapo miundombinu inaruhusu, kwani eneo hilo liko kwenye makazi holela.
Hatua ya kwanza, bado tuna hatua ya pili na ya tatu ambayo tutahakikisha baada ya kudurusu hizo changamoto zilizopo, maji haya yaweze kumfikia kila mwananchi kama ilivyokuwa katika tamko au ilani au kauli mbiu ya DAWASCO, mama tua ndoa ya maji. Nasi kama wanasiasa tulijitwika hiyo, na kimsingi nilifanyia kazi sana hiyo kipindi cha uchaguzi.
Hivi tuna maji ya DAWASCO na tuna maji ya DAWASCO baada ya kukaa zaidi ya miaka 30 bila maji. Kwa hiyo sisi leo ni furaha kubwa kuwa na meneja huyu hapa.
Miaka kama isiyopungua miaka 20 tulikuwa tuna tabu ya maji. Tulikuwa tunanunua maji ndoo 300 mpaka 500 kwenye matenki. Lakini kwa sasa tunapata maji kwa ndoo shilingi 100 na ndoo ndogo shilingi 50. Kiukweli Manzese sasa hivi tunashukuru. Yaani adhama hii ya maji imeisha kabisa.
Mpango wa mkakati wa DAWASCO ni kufikia mitaa 10 iliyopo kata ya Manzese, ambapo sasa wako katika mtaa wa Mvuleni ambao ulikuwa unakabiliwa kwa kiasi kikubwa na shida ya maji, ambapo sasa jumla ya vioski 8 vimefunguliwa, huku ikibadili mfumo wa mabomba ya zamani na kuweka mapya ambayo yamesaidia kuyaweka maji katika hali ya usalama zaidi. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.